My son mwisho form 4. This young man anaanza kuingia kwenye FX. Oh, utamchanganya mtoto. Nikamwambia let him changanyikiwa. Guys, acha mambo ya hizi kazi. Mi nipo kwenye kazi for more than 22 years now. 10M inapumua kwenye account, haidaiwi kodi, haina madeni, haina nini, ipo. Tukiingiza ATM pale, yani full menu zina display pale. Tukaona si ndio maisha, si ndio haya? Okay, habari. Kwa majina naitwa Arthur Mukami, ni mkazi wa Dar es Salaam na naishi Kinyerezi. Ni mume na mtoto mmoja wa kiume na bado ni mfanyakazi. Na ninapofanyia kazi ni kiwanda cha uzalishaji cha kinywaji baridi Pepsi kama IT manager. Safari yangu ya forex ni ndefu ndugu zangu, ni ndefu ambayo ilikuwa ina mawimbi na maumivu makali ambayo kuna wakati huwa nakaa nawaza ule muda nilioupoteza kuufidia ni kitu ambacho ni hauwezi kukielezea kabisa kabisa. Na kuna wakati nilifika mahali nilikata tamaa kabisa na nikasema I don't think kama nitakuja tena kuwekeza kwenye kitu kinaitwa forex. Na nilianza forex, kujifunza forex mwaka 2018. Mazingira ya miaka hiyo jamani yalikuwa ni magumu. Tulikutana na ma-mentor matapeli wa kila rangi. Na wakati huo West Africa forex ilikuwa tayari imesha spread sana kule. Kwa wale jamaa walikuwa na mbinu zote za kitapeli za kuweza za kudanganya watu na vitu chungu nzima. Kwa hiyo walipo drop East Africa walianzia Kenya. Sasa pale Kenya ndio ilikuwa kama ndo center yao, na walihakikisha kwamba the brokers ambao wanawatumia kuweza kufanya hizo deal zao za kitapeli zote zile brokerage zote zili shift Kenya. Kwa hiyo everything you want to do ni lazima uwasiliane na agent ambaye yupo Kenya. Sasa ile sisi tulivyoingia sasa tukakutana na ma-mentor ambao tayari ni ma agent wa hizo brokerage. Kwa hiyo sasa you can imagine mtu anakuingiza kwenye kozi, hiyo kozi unafundishwa in 2 weeks. Katika hiyo in 2 weeks unakuwa convinced kuweka pesa awe anakupa signals kuweza kutrade. Sasa cha ajabu ni kwamba yani mnaingia asubuhi kwenye session ya trade, ikifika saa 6 yani hela yote inakuwa amechoma dola 200, dola 200, afu that is easy, yani easy money inakuwa imekwenda. Sasa unabaki unajiuliza, nimepewa kitabu cha kusoma hapa Japanese Candlestick. Kitabu chenyewe ndo hivyo tena, language barrier. Hasa mwisho wa siku unajikuta kunakuwa na up and down, up and down, kiasi kwamba hata ukikaa na mwenzi wako nyumbani unamwambia that money has been lost, anashindwa kukuelewa kabisa. Huyu mtu sasa, hii pesa ya family inakuwaje? Hizi savings zote tunazofanya zinapotea tu hivi hivi kienyeji. Sasa the last option ambayo tulikuwa nayo mwisho wa siku, akatokea dogo mmoja, sitapenda kushare his name, aka create a firm kama IFEX, kusanya watu ambao wana malengo ya mamoja, tukaingia. Sasa wakati tunaingia kwake, lakini akawa ameleta na idea kwamba when you learn unafanya na investment. Kwa hiyo sasa zile figures alizokuwa anaonyesha kipindi kile, ana display profit anazomake na nini, tukaona if you can invest some money you can make more, wakati una learn huku na unatengeneza hela. Sasa mwanzoni mimi nilivyoenda kuongea na mwenzangu nikamwambia, bwana, the big amount investment the more profit. So let's then tufanye investment kubwa ambayo itatusaidia sisi kuweza kupata profit in a very short time. Na wakati ule dogo akidisplay zile profit pale, unakuwa blasted kabisa, unachanganyikiwa, uelewi hivi ndio umaskini tunaokimbia. Basi kwa hiyo tukaanza training, Lakini huku tumewekeza. Sasa ile kota ya kwanza ya miezi 3, 10M inapumua kwenye akaunti, haidaiwi kodi, haina madeni, haina nini, ipo. Tukiingiza ATM pale, yani full menu zina display pale. Tukaona si ndio maisha, si ndio haya? Kwa hiyo but at the end of the day unachukua tena ile hela unaiingiza tena kule ili umake more money. Bwana, likaja likatokea blunder la kutokea. Dogo sio alifanya kitu gani, alilaza pending order. Wakati ule mabroker yale kama unavyojua tena rules hazikuwa tough. Broker akafanya manipulation ya candle, big loss. Dogo alivyoona vile mambo yameshakuwa magumu, kesho yake simu zikaanza kutokupatikana. Wao dogo amefiwa, sijui nini, sijui nini. Kumbe wakati huo anafanya hizo process atu hapatikani, ndio alikuwa ana move out of the country. Sasa wakati wote tayari alikuwa na network za wa South Africa, wa Nigeria, kwa hiyo aka move out the country completely. That was 2019 mwishoni. I remember nimekaa Mwenge pale kituoni, najaribu kuwaza how am I going home kumweleza mwenzangu kwamba that money which we have invested it's gone. Alafu na elimu niliyopata ni kwamba siwezi kutrade mwenyewe. That was the one of the baddest day ever. Nimerudi nyumbani, mwenzangu namwambia the money which we have invested it is gone, hanielewi. Akaniambia nisikilize, from today onward kitu forex kwenye familia yangu sitaki kukisikia. That was it. Kwa hiyo 2019 mwishoni mimi nika stop kila kitu, material yote niliokuwa nimekusanya, vitabu vyote kwenye box, nikasema bwana, let's move on na kitu kingine. Kwa hiyo baadaye hapo nikaamua tu kuendelea na vitu vingine, biashara zingine, lakini bado zile biashara hazikupi kitu ambacho unaona kabisa una focus huko mbele, hivi tutafika kweli? Sasa mwisho wa siku nikaamua bwana, let me do my own thing, nifanye maamuzi ya kiume, nijikite taratibu mumu ndani. Lakini sasa bahati mbaya ukiingia kwenye zile free courses za kwenye YouTube, strategy ni nyingi sana. Yaani unakuta kila mtu anakuwa na nani zake na strategy yake. At the end of the day unajikuta kama unaweza ukawa unaielewa hii concept, alafu mwisho wa siku ukiingia kwenye real market lazima upigwe. Yaani pale msamiati wote ni kujua the market behavior, pair behavior na hizo issue zote za news na kila kitu, how stock market works. Ni lazima upate mtu ambaye atakupa the clear picture ya kitu gani kinaendelea. Sasa kutokana na ule mchanganyiko na desperate, alafu at the end of the day, yani sasa ile imani imesha kutoka. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta unahangaika sasa nini na issue za signal. Tukaingia kwenye trend ya signal sasa. Nakutana na mentor, kumbe mentor agent wa broker. Kwa hiyo anakupeni signal, nyie mnajua ngoma hapa ndo imetoka, kumbe ameshajua kabisa hapa after 15 pips market ita reversal. Ikireversal ngoma ukibana account anakuambia, oh guys, there was a news, that's why hii pair imefanya reversal, sikujua. Na wakati huo tayari mmeshaugulia maumivu, siku imeisha, hela imekwenda, huna cha kufanya. Maisha yakaendelea kwenda, yakawa yanaendelea kwenda, lakini unapoteza hela, hakuna return, hakuna nini. Mwisho wa siku unashindwa kuelewa hivi, so this is going to be the life now, kwamba ni ajira, ajira na mimi, biashara za kienyeji kienyeji, mambo hayaendi. Ukienda shambani unakutana na matapeli, ukirudi huku mjini nako biashara ndio hivyo haziendi. Mwisho wa siku kilichokuja sasa kuleta shida wakati wa COVID. That was the time ambayo sasa niliona hapa sasa ndio kweli hivi dunia unaweza ukakaa kabisa, unaambiwa ukae nyumbani throughout the day, hakuna kutoka. Hivi inakuwaje hii kitu? Ukienda kwenye Instagram unakutana na vijana wanapiga hela tu kwenye forex, huko kwenye stock market. Unasema hivi kitu kweli kabisa, hivi kweli nikikomaa siwezi kutoboa hiki kitu. Basi kwa hiyo mwaka 2021 Nikarudi tena kwenye FX, lakini sasa wakati huo sasa ndo na nikasema let me smart, nianze kutafuta watu ambao wako kwenye YouTube lakini wako at least wako straight, ambao naweza nikafanya nijifunze mambo ya stock market na nini na kila kitu. Bado still ulikuwa nikienda unakutana na vijana ambao ndo hivyo mnaingizana mkenge kwenye signals, leo utapata, kesho utakosa. Lakini mwisho wa siku nilikuja nikagundua kwamba the only thing to understand forex ni structure. Hakuna msamiati mwingine hapo. You need to know the structure, you need to know the behavior of the market. Lakini sasa kupata huyo mentor akupe that mwanga, hizo ilikuwa ni ndoto za Alinacha. Kwa hiyo nikawa ni mtu wa hivyo hivyo, unaingia leo market ukipata, nikawa naingia sasa kwenye market nikipata pips 10 tu napiga dola zangu 10 natulia. Kwa hiyo ikawa ni mwendo napiga zangu pair zangu 4 tu, nilikuwa na deal na hizo pair 4 tu, kwamba leo nikipiga pips zangu 10 siku imeisha, nasubiri tena kesho asubuhi. Na nilikuwa na trade only London Exchange bas. Huko kwenye US sijui na Asia market nilikuwa sidili nayo. Kwa hiyo mimi pair yangu pendwa ambayo ilikuwa na deal nayo ilikuwa ni GBP AUD. Ile ilikuwa lazima niamke nayo, yaani GBP AUD au Euro AUD zilikuwa ndo my pendwa pair. Yaani lazima nihangaike nazo hizo na lazima zinipe hizo 10 pips, iwe ni sell au iwe ni buy, nahangaika nazo. Kwa hiyo nilikuwa napata hela ya kununulia mboga angalau zile kelele kelele pale nyumbani zipungue, advance advance salary kule ofisini zipungue. Lakini bado nikaa na kiu kwamba hivi kweli jamani, naweza nitashindwa kupata mtu kweli ambaye atanifikisha hapa nikaweza kukaa kabisa nikatulia kwamba leo napiga pips 350, 400, hamna kweli mentor Bongo hapa. Kwa hiyo I keep on praying kwamba labda maybe there is a day nitapata hiyo chance ya kupata mtu. Basi kwa hiyo imeenda mwaka jana sasa, wakati nipo tena niko idle afu niko desperate tu, nimekaa nyumbani Jumapili na peruzi peruzi kwenye YouTube channels. Nilikuwa napenda sana kumfuatiliaga Lil Ommy. Kakutana na interview ya Amri Sali. Ile interview niliiangalia mara tatu. Mpaka mke wangu ananiambia, kwani leo hamna kitu kingine cha kuangalia? Nikamwambia no, there is something kwa huyu bwana, kuna kitu nakiona hapa. Akaniambia you can watch it on your phone then leave us a TV. Kwa hiyo nikatoka pale nikaenda chumbani, nikaifuatilia, nikaenda kwenye Instagram kule nikaingia nikaperuzi, nikasema this is the man. Let me try to contact him. Kwa hiyo nikaongea, nikachat chat naye, hatukuchat sana, lakini moyoni nikasema no, hapa ndio mahali pangu sahihi sasa hivi pa kuweza kutoka. Bila hapa there is no way. Basi imekwenda huku na huku, ikaja notification sasa ile kwamba kuna bootcamp. Sasa nikiangalia huku na bootcamp, huku una issue za watoto, school fees, ukiangalia kwenye payroll una salary advance za kutosha kiasi kwamba una option hata ya kwenda kumwambia CEO kwamba nahitaji mkopo kama mfanyakazi, yani due to the amount of the salary remaining. Nikampiga mahesabu, nikaongea na brother hapa, nikamueleza options zangu, akanielewa. Sasa the issue ya kwenda kwa CEO kumweleza kwamba I need that money na nimekwama, ilibidi nende nikamface, nikamwambia bwana, naomba that money kwa ajili ya kitu fulani na fulani nahitaji, kwa sababu sasa hivi nimeshafikia kwenye ile age ya kuwa na option ya early retirement, I need to prepare myself for the future. Akanielewa na tukakubaliana options, half of it akani support na nyingine akaniambia hiyo itatoka kwenye mshahara wako and I want to see the returns. Basi tukaidiana pale. I remember I pay half, then nikamwomba brother I will finish. Akaniambia no, finish first and then you will start. Kwa kweli nilipambana ndugu zangu, yani mpaka ilifika mwezi wa tatu I remember huku watu wamemaliza, wanakaribia kumaliza mwezi wa pili I think mwishoni, huku wanamalizia nani, mimi ndo nikajoin. Ila mimi kilichonifanya sasa nikaona, I say these people are serious. Session unaweza kukaa kuanzia saa 2 mpaka saa 6 usiku. And these people are millionaires and yet they have this courage of driving this group up to this hours. I say that time ilibadilisha mindset yangu completely. Nilibadilika yani, kwa sababu kwanza niliona kwamba kumbe time is important. Time management ni kitu muhimu sana, na hiki kitu nadhani jamii ya sasa they need to understand something. Kweli muda ni muhimu, na ukiupoteza muda it's done, yani wewe it's over. Kwa hiyo yani nikaa nasema, "Ah, hivi hii team ingekuwepo those days guys, saizi tungekuwa ni matilionea kabisa kwa hiki tunachokipata hapa." This is the one of the best course ever. Kwa hiyo basi ilipomalizika ile boot camp, mimi nikarudi kule kwenye foundation sasa, nianze kudrive that foundation course. Kila napo move, kila napo move, kila napo move naona let me go back. Kwa hiyo nakumbuka foundation nadhani nimeisoma ile sio kama sio mara mbili au mara tatu kabla sijaingia huko kwenye technical. Kiukweli that is a life changer. Ilinibadilisha thinking capacity, yani ule uwezo wa kufikiri na kuamua mambo na kumanage vitu, kumanage muda, ilinibadilisha sana. Sasa nilipokuja kuingia kwenye technical, that was a crazy one, kwa sababu kwa kweli imagine ninaenda slow sana, kwa sababu ndio maana hata homework assignment sijaanza kuzisubmit bado. Nataka hata ni ile assignment nikisubmit, nimesubmit assignment moja, lakini baada ya kufika kwenye diminution nikaja nikagundua kwamba I have to redo, kurudi nyuma niweze kuelewa, yani kwa sababu sasa hivi hata kama nikiangalia ile, yani ukiniamsha asubuhi tu nikaangalia hivi chart hivi sasa hivi, yani nina options chungu nzima naziona clear kabisa, yani ile chart sasa hivi naiona mpaka mimi mwenyewe na moyoni na amani kabisa kwamba kumbe hapa hata 20 pips sasa hivi hizi hapa 20 pips, yani naziona kabisa ni hii hapa kwa criteria hii napata kitu hiki, kwa criteria hii naweza nika sell, naweza nika buy. Hapo nipo kwenye diminution, tusijaenda huko kwenye trend, sijafanya yani sijafika hata half of the technical, lakini kiukweli nimepata mwanga mkubwa sana kiasi kwamba yani hata ile investment ambayo nimeifanya na investment ya muda, ile life changer, kwa kweli sijutii kabisa kabisa, na hata sijaanza bado kuwasumbua yani ile ya one to one discussion na mentors. Kwa sasa nataka kwanza nishibe, maana kiu bado, yani bado, kwa sababu yani najiona I have to, najiona kabisa kuna vitu vingi kwenye ile coursework ambao wameiweka pale, ina vitu vingi sana ambavyo ukikaa mwenyewe ukatulia, na nikiangalia what is presented kule kwenye magrupu ya community, nasema this is the family I have kwa sasa, kwa sababu yani ule muda nilioupoteza wote sasa hivi nimeweka pembeni. Yale yote macrap ambayo nilikuwa nimejifunza huko nyuma zote nimeweka pembeni, now I'm fresh. Lakini kwa hiki ambacho nimekipata IFX, sijutii kwa kweli kuinvest, sijutii kwa kile ambacho niliamua. Kwa kweli na furaha na enjoy kuwepo IFX. Kwa mfano mimi naweza nikakwambia kwa mwanangu tu mwenyewe wa kiume ambaye ninaye, the way ninavyo draw zile chart pale ninavyozi display, kila siku anakuja anakaa na kuniuliza hiki ni kitu gani hiki? Namwambia this is forex. Kwa hiyo ameanza kuijua forex katika umri mdogo sana. Mimi kiukweli Sijui, najaribu kuwaangalia vijana hata pale ofisini, lakini mindset zao ziko chini sana, yani ukiuelewa. Kwa sababu kwa mfano mimi ofisini pale internet is free na unapewa internet na computer free, yani after working hours nobody will ask you kwa nini unakaa mpaka saa hizi. Nimejaribu sana kuwa combine vijana na kuwaweka karibu na kuwajaribu kuwapa at least assistance ya knowledge labda na kuwapa channels mbili tatu, lakini unaona kabisa hawa vijana ni wako very short mindset, yani hawawazi mbele. Alafu sasa mimi kinachoniuma ni vijana wa kiume. It's very sad kwamba ati watu hawaoni umuhimu wa kuwa na freedom of economy. Jamani, freedom ya economy ni one of the best option ever. Hakuna raha umetoka zako huko, umetoka zako kazini, kuna kama ka milioni 2 hivi kako kwenye ATM pale kamekaa, kana deni wala kana nini, kapo tu, yaani kwamba wewe mwenyewe ndio una option yako ya kwenda kukachukua kufanya chochote unachokitaka. Sijui mtu anajisikiaje raha ukiingiza ile ATM kadi, option zote ziko pale na bado still inakupa mpaka na option ya kutoa pesa taslimu unayoitaka. Yaani ATM ina full option zote zipo, lakini vijana wa Tanzania hawaioni hiyo fursa. Mimi ninachotaka kuwaambia kitu kimoja jamani, biashara zote duniani zimeshafanyika na hakuna biashara sasa hivi ambayo haifanyiki na wala haijafanyika. Na bad thing ni kwamba Chinese are coming. Yani retail business is done. The only option we have guys ni forex. Hiyo lala, amka, chuchumaa, tembea, fanya vyote unavyotaka. It's only forex guys. Yani wewe what you need to know, invest kwenye knowledge, invest kwenye knowledge. Na only space place ya kuweza kupata hiyo knowledge, come to IFX guys. Mimi sasa hivi kwa mfano kuna jamaa alikuwa anatuzingua sana na stock yani. Anatuzingua mno. Kwa hiyo unajikuta oh, hapa kuna liquidity sijui nini na nini. Hii pesa sasa hivi, na unajua kule kwenye stock pia zinatembea, ile movement ya kwenye stock ni ya hatari. Yaani ukifanya masiara ukiwa na dola 10,000 kitendo cha robo saa tu inaweza ikaisha na ukabaki tu umeduaa wala uelewi, lakini kama ikienda upande wako super profit ya kufa mtu. Lakini ni kwamba you need knowledge. You need to understand the structure. Yani ile ukishaielewa structure, it's done. Sasa hivi mimi yule jamaa hata nizingue, naambia maana this pair no, it's not going to go this side. Itafika hapa itanani itakwenda kule chini kule. Kuna gap pale chini lazima iende kafill, alafu then ndo itafanya reversal kwenda to the correct side. Sasa yeye mwenyewe anabaki anashangaa. Huyu jamaa juzi tu alikuwa layman, leo ananikosoa mimi mentor, akanitoa kwenye group. Baadaye wala wadau ambao anao kule wakanifuata wakaniambia, bro, what's happening? Wewe umekazia wapi? Anambia wako bana, there is two young boys bana pale hapa kwenye mitandao wako very good than him. Basi kwa hiyo unajikuta naumia kuona jamii ya vijana wanapoteza muda mwingi sana, kwa sababu kuna mmoja mimi pale ofisini nimemmentor, sasa hivi ameingia na unamuona kabisa na progress. Sasa hivi ule muda wake wa kutoka kazini unakuwa mrefu, yani anachelewa kutoka, anajifunza vitu. Kwa hiyo ile guidance kidogo kidogo unampush, ameiona sasa faida kwamba kumbe kuna kitu kinaweza kufanyika nje ya ajira na nikapata pesa. Kwa hiyo mimi ninachowaambia sasa hivi vijana, jamani, mimi hapa nilipo guys, I'm above 50. Hapa nilipo, lakini nakomaa. Yaani nimeshamwambia mke wangu mimi, I'm telling you. Malengo yangu mimi ni lazima tuende na hii speed, my dear. Change your mindset. There is no going back. Yaani sasa hivi ni mbele, na nimeshamwambia kabisa my son mwisho form 4.
Mwisho form 4 na from form 2 this young man anaanza kuingia kwenye FX. Oh, utamchanganya mtoto. Nikamwambia let him changanyikiwa. There is no way. Nikamwambia for the form 4 mwisho. Yaani hiyo nimeshaweka clear. Kwa hiyo mimi nimeshawaambia kabisa nyumbani, yaani familia yangu nimeshaiambia, jamani, sasa hivi tunashusha mlima Kitonga spidi 100. Sasa hakuna mtu kuachwa nyuma jamani. Maisha ndo haya. Sasa hivi hatuna muda wa kupoteza, hatuna muda wa kupoteza hela, hatuna muda tena wa kupoteza sasa hivi. Chochote kinachokuja mbele yetu lazima tuende nacho. So this is what I've already tell my family. Na mimi ninachoweza kuwashauri wa Tanzania, jamani, guys, dunia imesha, wanasema nini? Dunia imeshapinduka. Wewe sasa hivi hakuna kitu ambacho dunia sasa hivi mnaweza ukafanya ukapata tena faida. Well, just imagine mimi jana naangalia TV, mtu anatengeneza music video na AI. AI amecreate madensa pale, ametengeneza image za madensa nini, wameattach na audio, kitu kimetoka. Kwa hiyo sasa hivi musicians hawahitaji kwenda kukodisha tena madensa mtaani. Una nani tu unatengeneza script, unampa AI anafanya mambo. Sasa jaribu kuimagine, una Mchina anakuja na retail market, bidhaa huko, kitu kidogo kama nani, vitu ambavyo vilikuwa vinauzwa shilingi 5,000 10,000, sasa hivi vinauzwa 1,000 2,000. Hivi Tanzania hapa tutauza nini sasa hivi? Kutakuwa kweli na retail shops ambazo mtu anaweza akafanya? No one will do that business anymore. Kwa hiyo sasa hivi jamani, it's only forex. Kaa chini, chuchumaa, simama, tembea wewe unavyotaka. It's forex. Wanafunzi wa chuo, save that boom, get knowledge. Acheni hizo starehe za weekend, leave it aside. Ukiona una washikaji ambao hawataki maendeleo, jamani, mtoto wa kiume ni lazima uje uwe na family, lazima uje uwe na watoto. You have to build a wealth before you marry. Mimi nakwambia kabisa, big time. Ukishakuwa na mtoto, forget about maendeleo. Mtoto anaumwa pale, huna pesa ya kumpeleka hospitali, huna pesa ya kulipa bima. It's done with you. Ndio mwisho wa siku tunaibuka watoto wa kiume sasa hivi tunakuwa machawa kweli. We forgot about our responsibility. Yani Mungu alituumba sisi kwanza. Tunasahau kabisa yani wajibu wetu kama watoto wa kiume. Guys, it's only forex. Get knowledge, piga hela. Hakuna kitu burudani ndugu yangu, unaendesha gari iko full tank. Yaani wewe una kadi imejaa milioni 3, milioni 4, unaingia Total tu pale una scratch. Kitu full tank kinapigwa huko. Unaweza ukaamua muda wote uende nyumbani vijijini ukasalimie, urudi mjini, yani life easy. Unakaa zako Masaki huko, hakuna kelele huko, watu wala mjuani, neighbors hamjuani, hata kuombana chumvi hamuombani. That is what the life is. Ukiona maisha bongo yanakuyeyusha, kelele zinakuwa nyingi, unaenda zako Hawaii huko US, unaenda kupotea kabisa huko. Hebu jaribu tu, hata kama sio kwenda kuishi maisha ya fahari, investments. Kwa mfano unaweza ukaenda ukahamia huko Iringa wapi huko, unalima kwenye mashamba yako ya nani ya maparachichi, unakaa huko. You eat fresh food, unaishi maisha safi, huna stress, huwezi kuzeeka guys. Nasikitika sana kwa kweli, tunahitaji kuchange mindset za vijana wetu wa kiume kwa sasa, yani inaumiza. Ni hayo tu kwa sasa. Ya mimi bwana, kilichonifanya kurudi kwenye FX, mi napenda good life. Napenda kuwa na freedom of economy. Nilishaionja kwa sababu mimi ni bahati mbaya tulipoteza wazazi tukiwa wadogo. So ile hustle ya life baada ya wazazi kufariki, nilionja ule utamu wa good life. Mzee wetu si alikuwa na pesa, alikuwa nayo hela na life ilikuwa ni good. Nyumbani mlikuwa mkosi kitu. Yaani ilikuwa ni ile anaweza kaamka, yes young boys, mnaweza mkaitwa pale, Mnapigwa laki nne nne ngapi bana, nenda kufanya shopping, na ukirudi huko wala huulizwi ile hela ipo au iliisha au ilifanyaje, huulizwi. Na daily ilikuwa unapewa pocket money. Alikuwa ukishafika teenage boy alikuwa hataki yale mambo ya kipuzi puzi. Kwa lazima mtaitwa asubuhi, everybody atapewa pocket money. Jioni, yaani kesho yake anakupa nyingine, hakuulizi ile ya jana kama iliisha au vipi. He wanted that kind of mindset kwamba usistruggle sana huko mtaani, kwa sababu alikuwa anajua sasa hii ni teenage life, consuming ya vitu vingi itaanza kuja, kwa hiyo ushawishi na ule nini na nini. Sasa ile life ile mimi nilishaionja, naleta mtoto wangu duniani, Tunaanza kustruggle, yani unaanza kuhangaika, yani meal at home inakuwa shida. Na hapo sasa ilikuwa ngumu wakati wa COVID, mke wangu alilost kazi, kampuni ilipunguza watu, so you have one pocket to share kila kitu except health insurance ambayo unalipiwa na kampuni. You see? Sasa hapo ndo ile sasa inaingia sasa ile nani, ile struggle ya kiume ile kwamba you never fail, yani kwamba chochote kinachokuja wewe mbele yako lazima ufanye. Sasa uombe Mungu usiingie kwenye legal business, illegal business zile. Kwa hiyo at the end of the day ile historia yangu ya huko nyuma ile ilikuwa inanihukumu daily, yani kwamba unaamka hivi kweli maisha haya kweli struggle namna hii kweli, ni lazima nitafute chansi za kupusha mambo yaende. Huwezi kuamini mimi nilisha invest mpaka kwenye biashara ya mbao, nisha invest kwenye biashara ya magogo, Katavi huko, mnakwenda kwenye msitu ambao una miaka zaidi ya 200, Mnavuna, mnapata kibali cha kuvuna ile magogo, Pesa inakuja inapotea yani, alafu mnafika mmeshavuna, serikali inakwambia hamna kibali cha kuvuna hii miti, mmevuna miti ambayo hamkukubaliwa. Mmechanga changa hela kwenye kitu kama milioni 70 hivi na wenzako, pesa inakwenda yani. Mnarudi mjini hapa mnaangaliana sasa, how are we gonna pay that money back? At the end of the day yani unajikuta yani mna struggle, lakini mnairudisha ile hela watu kwa masimango na nini, lakini kinachokupush wewe ndani mule ni ile nini? I need freedom ya economy. Guys, freedom ya economy ina raha guys. Sio tu kwamba yani ile unakula bata au nini, yani kwamba you decide chochote wewe kitakachotokea mbele yako una uwezo wa kukimudu. That is the freedom of economy. Yani chochote kile. Good healthy mindset inakuwa imetulia, you don't have any troubles. Kila kitu kwako wewe kiko open, kiko clear. That is the enjoyment ya life. Hiyo ndio kitu ambayo kila mtu anapenda awe nayo. Ndio maana watu wengine wanafanya illegal business. Unafikiri ni kwa sababu gani? Sio kwa ajili ya kula bata, ni kwa sababu tu ya enjoyment ya life. Yaani sisi elimu tulionao wengi ni ile kwamba ukiwa na hela ule bata, sio kusanya marafiki, sio ufanye nini. No. Hivi wewe ukiwa na freedom of economy, una nyumba yako full furnished, yani asset furniture tu zilizomo mule ndani zina cost kama milioni 150 hivi, the quality of it. Yani wewe unasimama kwenye quality. Ukienda kwenye investment ya mashamba, una mashine zisizopungua thamani ya bilioni, una wafanyakazi labda wako 60 pale, yani ume create employment. Yani wewe una reach, unaenda sehemu kuna shamba, kuna watu kama 60, they depend on you with their families. Sijui umeielewa hiyo? Yani kwamba sio kwamba you create wealth for your own, you create wealth and then you help others. That is the thing ambayo mi I dream of kabisa. Na ndio maana yani sasa hivi nafanya sana research ya kilimo, nafanya sana research ya investment kwenye agriculture. Naongea sana na Wachina buying those machines nini huko, ukishazalisha huko sokoni, huko nje huko, what do they want? Na chat sana, una chat sana na Waisraeli, unaangalia what those guys need, Na wanahitaji sana vitu sasa hivi organic from Africa. Ardhi yetu bado haijachezewa sana, lakini people, they don't think that. The issue is kuwa freedom na freedom sio ununue Nike au ununue Puma au ufanye nini. Help others. What these guys, two guys are doing, these are blessing, guys. I'm telling you. Yani hawa jamaa wana drive watu wengi sana saizi. Yani behind that. Kwa mfano that yule jamaa yule mwenzetu aliyeoa juzi. Eh? It's because mindset yake sasa hivi imetulia. Now he has a family. You see the impact of these two brothers na timu yao nzima ya IFX wanachokifanya, it's a total blessing. Kwa hiyo mimi nachokiona ni kwamba freedom of economy, Mungu akikubariki nayo na wewe bless, invest that money, don't keep it at the bank. Kwa hiyo mimi nachosema ni kwamba kilichokuwa kinani drive mimi ndani, ile hardship, ile hustle, I really don't, na ndio maana mimi nishasema kabisa sitaki mwanangu apite kule nikopita, sitaki kabisa. Yaani hicho kitu nilishamwomba Mungu anijalie neema, anijalie uhai. I have to invest to that dogo aweze kusimama, na only business ni forex, hakuna ajira pale. Atengeneze hela na yeye afanye, atoe nani employments. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema tu kwa vijana wa kiume na wa kike, tena especially wa kike, if Amri Salim and your team try to have a project for women. Hawa wadada wakipatikana kama wakina Anita 10, I'm sure it will change the mindset ya wadada ambayo tunayo sasa hivi hapa Tanzania. It will change completely. Kwa sababu wanawake, they have that ability of pushing things. Mi nimeiona kwa mwenzangu, yani unajua she wants finest. Yani ukifanya kitu anataka to the finest, sio kwamba tufanye kitu bla bla. Kwa hiyo unajikuta sasa at the end of the day you have to fetch money to make that thing to be implemented with the finest, with the quality. Sasa where am I going to get money? Utaishia kwenda kukopa mabenki tu, na huku unakaa miaka 2 unauza mkopo, na ukiuza mkopo huku unapata tena hela yenyewe tena unapata ni mbuzi tu ya kufanya vitu vichache tu wala vitu vidogo. Kwa hiyo sasa hivi yani ninachokiona mimi mbele yangu ni big things, big dreams tu. Na nadhani baadaye huko mbele mi sidhani kama nitakuja mimi kama mna huwa sijui wanafunzi wakishatoka boot camp sijui kwenye community afu sijui wanatolewa. I say me I'm here to stay, guys. It doesn't matter nitakuwa trillionaire, billionaire, whatever. The whole project which you guys have mtakuja kuwa nazo, I'm in. Nilichokipata IFX I've never, sijawahi kukipata, na siongei hapa kwa sababu tu labda nataka labda nijipendekeze au nini. You guys, you are the best. Jamani, uko nje wewe una hela yako ya boom, fanya vyovyote unavyoweza kufanya, invest kwenye knowledge ya forex guys. Acha mambo ya hizi kazi. Mi nipo kwenye kazi for more than 22 years now. Sasa hivi natafuta option ya early retirement, ndio hii hapa nimeshaipata. Na nimeshamwambia mke wangu mimi, siku ambayo utaona nimeshatengeneza $1,000 kwa wiki, the early retirement proposal will be submitted haraka sana. Kwa sababu sasa hivi unashangaa mimi am 50 guys, lakini sasa hivi head wa department yangu ana miaka 27. Sasa jaribu kufikiria, he's a foreigner, he doesn't know the African culture. Yeye anachoangalia ni KPI. Sasa jaribu kuimagine unafokewa na mtoto wa miaka 27. How do you feel? And that is what pushing me kiukweli. Nimeshasema kabisa, Amri Salim nikimaliza technical tutaanza kusumbuana ndugu yangu kwenye one to one, kwa sababu the time is already gone. Sina another spare time. It's kuanzia Julai yatakuwa ni mambo mengine.
Na nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwenu, we na Mike. That passion mliokuwa nayo wakati wa boot camp mimi sijaiona. You guys, you are doing the best, I say. Mungu awabariki na awajalie uhai mrefu. Muikomboe hii jamii ya Kitanzania iliyopo sasa hivi. Tupunguze machawa. Basi mi sina kingine cha kuongea zaidi ya swali la mheshimiwa pale. Nawashukuru sana. Thank you for this documentary. Big up guys, na Mungu awabariki.